Linaendelea kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwa tayari kukabiliana na majanga na hali za dharura kupitia mafunzo na shughuli mbalimbali za kijamii. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Ni katika mtaa wa Murang'a ambapo shirika la Msalaba Mwekundu limefanya matembezi ya kila mwaka yaliyowaleta pamoja wanafunzi wa shule za sekondari za juu kutoka sehemu mbalimbali za kaunti hii. Lengo kuu la matembezi hayo likiwa ni kuhamasisha jamii kuhusu namna ya kujikinga na majanga pamoja na kutoa msaada wa dharura wakati wa hatari, hasa wakati kaunti ya Murang'a inaendelea kushuhudia majanga kama maporomoko ya ardhi.
We have had quite a number of issues related to landslides, issues related to floods that have affected some several families and households within this particular county. And this event, themed Being Aware, Be Safe, Be Ready, is designed to create awareness, to create advocacy to the community.
Washikadau mbalimbali wanasema mafunzo yaliyotolewa yatawasaidia wanafunzi kupata ujuzi wa kuokoa maisha hasa wakati wa dharura shuleni.
They have been able to be impacted in a positive way on how they can handle some of the challenges that they face. One is on dealing with epilepsy cases, talk about headache, talk about choking, among other things. And by them being able to be taught on the first aid issues like those ones, it really impacts them positively.
Aidha, wito unatolewa kwa serikali kuu na serikali za kaunti kuendelea kusaidia shirika hili ili liweze kuendeleza shughuli zake za uokoaji na mafunzo kwa jamii.
National government, county government and all stakeholders to really support the Red Cross community, because you see most of them have, when they go for these rescue missions, there's what remains as trauma because of the challenges and the things they get to see and the struggles they undergo in terms of trying to save their lives. And most of these people are volunteers.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.